Ila I will tell you one thing, kwa sababu tunamwongelea Zuchu na ni siku yake, naweza nikasema already kuna watu ambao wanasema labda ni kutokana na mama yake ni Khadija Kopa, na in a way mna ukaribu, ndio maana imemtengenezea yeye njia ya kiurahisi kuweza kuwa chini ya WCB.
Mbali na kuwa namheshimu sana mama yake, na mimi ni shabiki yake mkubwa sana mama yake, lakini haikuwa tu kwa sababu ya mama yake, kipaji chake yeye mwenyewe na uvumilivu wake na nidhamu yake ndio mpaka tumefikia hapa.
Okay.
Kuna kipindi alikuja msanii mmoja hivi akaletwa na familia yake na uwezo mkubwa sana. Familia yake ilikuwa inataka kutoa milioni 200. Wamekuja milioni 200, wanataka kuipa Wasafi, alafu wanataka tu msanii wao watamgharamia kila kitu wao wenyewe, watamlipia videos, mavazi, kila kitu, alafu wanataka tupe sile milioni 200 bure tu, ili wao wanatumia aonekane msanii wao kama yupo chini ya WCB. Tulikataa kwa sababu kwa kiwango chake hakikuwa hivyo kinavyotaka sisi. So sio kwa sababu tu ya mama yake, lakini pia na yeye pia ana uwezo. Mama yake mimi naamini amemfunza mwanae mziki sana, amemfunza vitu kwa sababu ana taaluma kubwa sana. Yeah.
Okay. Sawa. Lakini sio muda mrefu naweza nikasema sio kipindi kirefu kimepita tangu mmoja kati ya wasanii waliokuwa chini ya WCB kujitoa kwenye record label yako, which sio msanii wa kwanza, anakuwa ni msanii wa pili kujitoa WCB. I believe hutumia gharama nyingi, mnatumia nguvu nyingi ili kuweza kuhakikisha kwamba msanii anakuwa kwa ukubwa ambao nyewe mnautaka na kuweza kufanikiwa. Haiwakati in a way, kiubinadamu haiwakati kuona kwamba wasanii wanatoka, lakini you know.
Mimi kwanza najua ni kijana ambaye nimekulia katika maisha ya kimaskini sana, sikuwa na mbele wala nyuma. Nimefika hapa kwa sababu ya kusaidiwa na watu, mashabiki wamesaidia, mafans mpaka nimefika hapa. Kwa hiyo in one way or another nafikiri kwamba na deni moja ya jukumu langu kubwa kufanya ni kuhakikisha napoona vijana mtaani, hususan wenye maisha magumu. Mimi nadiligi na watu ambao maisha yao kidogo najua kabisa huyu anahitaji msaada mkubwa, basi ndo nakuwa na jukumu langu na mimi ni kuwachukua na kuwasaidia na kufahamu na watoke. Nitatumia hela, nitatumia nafasi ndogo nilikuwa nayo, nitatumia watu, timu nzima, kila kitu kifanikiwe. So jukumu langu mimi kufanya hivyo ili wao nao kesho na kesho kutwa, maskini Mungu, wasikomboe familia zao, kesho na kesho kutwa nao wapate riziki, waweze kuwa na at least kuwa na uwezo. Lakini unapomtoa mtu yeye kushukuru, kuheshimu au kupenda au kuthamini ulichokifanya ni hiyo ni hiari yake, huwezi kumlazimisha. Na ukifanya kwa sababu ya kutaka yeye akurudishie shukrani, utamchukia kila mtu. So mimi nafanya kwa sababu ya wananchi, nafanya kwa sababu ya mimi nimetoka mtaani, nafanya kwa sababu ya mashabiki, nafanya kwa sababu ya Tanzania, nafanya kwa sababu ya Afrika, nafanya kwa sababu Mwenyezi Mungu aone kwamba kwa hichi kidogo alichonipa na mimi sikichukui peke yangu tu. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu, kila nimuona mwenye talent mtaani nimshike. Na namshukuru Mwenyezi Mungu ananisaidia, kila mtu ambaye namsimamia anakuwa anafanikiwa, kuwa mkubwa na anapata riziki. So ikifikia mtu kama anakuwa anatoka, huwezi mtu kumlazimisha na huwezi kumwambia mtu aba kuheshimu au sijui una shukrani ufanye nini, ni makosa makubwa. Shukuru Mwenyezi Mungu ndiye ametaka iwe hivyo. Wewe kazi yako tenda ulilotakiwa kulifanya, na isikukatishe tamaa, chukua tena msanii mwingine pia mpromote, mfikishe naye afike kesho na kesho kutwa. Sio lazima akusaidie wewe, anaweza akamsaidia watu wengine. Nikikupa tu mfano, hata wasanii ambao mimi labda niliwatengenezea njia, ndio wao wao ambao pengine watu ambao wananipiga vita mimi maadui zangu ndio sasa hivi wanawasaidia hata wao wapate riziki pia. So inawezekana Mwenyezi Mungu aliniandikia mimi ni mshike mtu kutoka mtaani apate riziki, aweze kesho na kesho kutwa kumsaidia mwingine, hata kama labda alikuwa ni labda ambaye mimi hata kama nikusudia ubaya. Ni mipango ya Mwenyezi Mungu, so hutaki kuchukia wala kuhate kuona kwa nini. Fanya vizuri mtu yake.
Nice, nice. Anyways, turudi back to Zuchu, yeah? I want to know ni vigezo gani ambavyo unapendezwa navyo au unavikubali kutoka kwa Zuchu ambavyo vimepelekea mpaka leo hii tuko hapa.
As I said, kwanza uvumilivu wake, nidhamu yake,
Okay.
Unajua kufanya kazi ya sanaa na ukiwa mwanamke sio rahisi, ni ngumu sana, kwa sababu unakutana na vitu vingi sana, lakini anajitahidi kukabiliana nayo. Maskini Mungu anakesha usiku, anarudi kwao sometimes alfajiri, ni mvumilivu, kaka miaka 4 ni mingi sana, so inataka mtu mwenye moyo sana. So na mimi na kila sababu na talent, yani na kila sababu ya kuhakikisha kama namsupport, na kumbuka nikimsupport yeye, simsupport tu Zuchu, tunasupport yule ni mwanamke, na tunaamini wote tunakubaliana kwa mwanamke ukimwezesha mwezesha karibuni dunia nzima. So I feel like ni wakati wangu sasa wa kuzidi kuwa support na ku empower wanawake, na naamini Zuchu atafanikisha wanawake wengi kupitia yeye. Imagine kesho na kesho kutwa ameenda ameshinda tuzo, kwa sababu sisi tunaamini kupitia WCB ni rahisi sana, kwa sababu sisi pengine labda tuna njia. Kwa imagine yeye anakuwa ni mwanamke wa kwanza anaenda kushinda tuzo MTV, BET, hatukuwa kuwa nazo hizo. So tunataka na tuone wanawake wanafanya hivyo, sio wanawake tu wa nchi zingine, lakini wanawake wetu hapa, yeye pia ashirikiane na dada zake walioanza muziki wote ambao wako hapa, asitengeneze sio mazingira sio ya chuki kumvimbia fulani mara ampigia mafumbo mwanamuziki fulani wa kike. No, amheshimu kila mtu alioanza muziki, yaani amheshimu, asitengeneze mazingira akavimba kamini kwa WCB, hapana. Awaheshimu wote ni dada zake wale, hata kama wengine wamewazidi umri, lakini wameshaanza kwenye muziki, kwa lazima aweke heshima yao, afanye muziki wake, na kesho na kesho kutwa pengine aliteweza kuleta mchango na yeye katika sanaa ya Tanzania.
Yes, that is true.
Yeah.
Very true. Sasa haijazoeleka naweza nikasema release ya msanii papo kwa hapo anaachia EP yake pia, ni naweza nikasema ni mara ya kwanza inatokea kwa Zuchu, akiwa pia kama msanii wa kike. Industry yetu kwa bahati nzuri au mbaya haina wingi wa wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri, naweza nikasema. Kwa hivyo kuona kitu kama hiki ni kikubwa sana. Mliwaza nini? Nataka kufahamu ni kitu gani ambacho mlifikiria, mna target gani mbele mpaka mmeamua kumrelease msanii na at the same time mmeamua kurelease EP yake?
Strategies na mbinu, sisi tunatoa mbinu na tunaangalia sasa hivi market inataka nini, kitu gani kifanyike, vitu gani vifanyike ili mtu aweze tunapomsaidia tunampusha afike. So ni mbinu tu, tumekuja na mbinu tofauti, vitu ambavyo hatujawahi kufanya na tumeamua kuifanya kiubora round hii, na kuonesha kama ana uwezo kiasi gani, na apart from nyimbo ambazo tumezipost, tumeandika Zuchu na nyimbo EP yake na nyimbo 6, ila hii na nyimbo 6, kuna nyimbo nyingine zitaperformiwa leo na EP inatoka na nyimbo zingine zaidi. So it was just
Sio tano zile ambazo mliziandika.
yeah, ile mbinu zinaitwa kwa watu wakae watazame leo, kuna ataimba nyimbo zingine zaidi zile zitakuwa kwenye EP zinapatikana.
Okay.
Yeah.
Okay. So maybe jumla ni ngapi?
Tutazame zitakuwa jumla nyimbo ngapi.
All right, anyway, sawa. So tumalizie. I want to know, nikitazama hii launching, ukitazama release ya msanii from day one mpaka leo, it tells a lot. Kuna vingi ambavyo, nguvu nyingi ambayo imewekwa pamoja na gharama ambazo pia zimetumika. Kwa haraka haraka labda inaweza ikawa kama gharama kiasi gani?
Mimi nafikiri tusiangalie gharama, tuangalie kazi atakayoifanya Zuchu, kwa sababu mwisho wa siku gharama hizi tutaziacha tu hapa hapa, tutakufa tutaziacha, lakini yeye kuonesha uwezo wake, kazi aliyoifanya kaiandaa masikio Mungu kama miaka mingi, kama miaka 4 unaona watu wanatoka, unaona Lavalava anatoka, sijui nani, kila mtu anatoka amekaa pembeni, ni miaka mingi sana. So naye kaandaa kitu chake, kinawezekana kisiwe kikubwa kwa kidogo, lakini ndio uwezo wake umefika hapo, watu mpokee. Lakini mimi nawashukuru Watanzania kwa sababu wamempokea kwa kishindo sana, nawashukuru sana.
Yeah.
So hatuna kikubwa tulichoandalia, kidogo chetu ndio hicho, pengine wakakitazame sasa hivi.
Oh yeah.
Yes.
Okay, sawa. So I think tuishie kwa hapo. Mengine ya ziada tutakuja mbeleni. But we are live kupitia Wasafi TV na hii ni EP launching ya I Am Zuchu, msanii mpya kutoka record label ya WCB Zuchu ambaye amekuwa released wiki hii hapa. Kwa hivyo kuna vingi sana ambavyo utavisikiliza siku ya leo, as kama umemsikia CEO mwenyewe, hakuna ngoma tano, kuna zaidi ya hivyo. Kwa hivyo surprises ni nyingi sana. Let's go right now, ladies and gentlemen, tukasikilize ngoma ya kwanza kutoka kwa Zuchu kutoka kwenye album yake ya I Am Zuchu.